Ungependa ichapwe siku ya leo. Anasema kunao wanaume wanadhani kuwa baba ni kutoa pesa tu, wanasahau watoto wanahitaji kiongozi na mwelekeo. Tafadhali Ramla, chapa hii tabia mbaya, kwa sababu sisi kama wamama tumechoka kuchukua majukumu ya baba na vile vile mama. Jamani, jambo la kusikitisha sana kuona kuwa wanaume karni hii wanadhani kuwa kwa sababu umetoa school fees, kwa sababu umelipa labda kodi ya nyumba na umenunua chakula, majukumu yako kama mwanaume imeishia hapo. Bila shaka wana watoto ama wanao wanahitaji ule uongozi kutoka kwa baba yao. Mama peke yake bila shaka hawezi kufanya hayo yote, hata akiwa housewife, mpenzi msikilizaji, inakuwa ngumu sana kwake. Kwa hivyo ndo kilio chake asubuhi ya leo, Alia akiwa sehemu ya Kawangware anasema kuwa kunao wanaume wanadhani kuwa baba ni kutoa pesa tu, wanasahau watoto wanahitaji kiongozi na mwelekeo. Anasema Ramla, tafadhali chapa tabia hii mbaya. Mpenzi msikilizaji, je, Alia yuko sawa kwa matamshi yake? Anasema kuwa ama anahisi kuwa wanaume hawatekelezi majukumu yao kikamilifu. Wao wanadhani kuwa once wametoa zile finances pale ndani ya nyumba, wamelipa rent, washalipa chakula, watoto wako sawa, basi sio lazima presence yao si lazima. Mpenzi msikilizaji, kumbuka wazungu wanasema kuwa it's about presence, yani presence, kuwepo na si presents, yale mazawadi unawapatia wale wanao. It's not about presents, it's about presence. Wewe kuwa hapo ndo muhimu zaidi kuliko haya yote ambayo unafanya. Bila shaka ni majukumu yako wewe kama mwanaume kuhakikisha kuwa haya yote unaweza kutekeleza, lakini at the end of the day hawa watoto je, mwelekeo wao kesho kama hautakuwa sawa, nani ataweza kulaumiwa? Shukran sana Alia kwa kuweza kuleta hii issue kwenye limelight. Mpenzi msikilizaji, pia wewe unaweza kututumia ujumbe mfupi ama kutupigia simu kutuelezea tu tabia gani ungependa ichapwe asubuhi ya leo. Vile vile mashehe wetu wanaweza kujumuika nasi watuelezee dini inasema nini kuhusiana na swala hili la Alia kutoka sehemu ya Kawangware. 0727444454 au 0738648881.